Alexander TV for professional update.
E bani, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakani, upande shabo upande chumo, ukisuka mfupa ona. Na hapa na Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview niko na Obio Brand au vipi? Nimekuta pande fulani hivi za shooting, wanapiga picha au sio bana? Leo ni mshangao kwa watazamaji wa Alexander TV mpaka kwa Ismakani, kwa sababu Obio Brand ameongozana na bimdada fulani ambaye hatukutarajia kama tunaweza tukamkuta yupo naye. Hapa namzungumzia Chocolate au vipi? Lakini ukumbuke ya kwamba watu wao hapo waliwahi kudate pamoja, ikatokea vijugo viugo wakawa wameachana, lakini leo tumewakuta pamoja na tutajua nini ambacho kimewakuta nisha pamoja au vipi? Mimi naitwa Ismakani hapa na Alexander TV Online. Inakuaje?
Ah, fresh.
Obio Brand.
Mwenyewe sija kufeli.
Show kali kaka. Unyama mwingi lakini.
Mwenyewe kabisa si yeah.
Ya kaka, naona umetupia au vipi?
Ah, sio kutupia kawaida brother.
Kupendeza ni kawaida yako.
Sasa mimi nitakusija kupendeza na hela na miliki watoto wazuri.
Mtoto mzuri huyu hapa pembeni kama malaika vile.
Mtoto ni mzuri brother. Ni mzuri, wenye pesa ndo wanamiliki hapo.
Kama vile Obio au vipi?
Ah, sijasema kama Obio.
Wenye pesa zao ndo wanamiliki.
Huyu ni Chocolate, mtoto mzuri, malaika, lakini tu cha msingi tukisema example kwangu mimi ni kama vile sasa hivi namhesabia kama nani? Kama nani siseme.
Unaniuliza mimi? Eh?
Hata kwanza mimi upande huu hapa inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Kinyamwezi.
Chocolate mwenyewe. Mishe vipi?
Poa.
Naona umependezeana mamangu.
Asante, kawaida mbona.
Ah, kwanza hongera sana. Na uzuri pia unachangia au vipi?
Asante. Of course.
Of course. Ya kwanza tungetamani kujua gharama yako ya ujumla kwa sababu tumeona umetupia, umetokelezea mfano wa malaika. Shilingi ngapi kuanzia juu mpaka chini? Gharama ya jumla.
Anataka kujua kaulize dukani maana sina muda wa kujieleza.
Ona muda kujieleza.
Yeah.
Lakini ambao ni wanunuaji wa nguo kama hizi wanaelewa.
Wanaelewa, watajipa majibu wenyewe, sio mpaka nianze kujisema sijui nini sijui nini. Atakayependezwa na nilivyovaa katafute dukani.
Ndio. Ya kwanza tuzungumzie kuhusiana na swala hili hapa ambalo tumewakuta. Nimewakuta mpo shoot, mnapiga picha hapa. Umeongozana na Obio Brand. Tungetamani tuelewe ilikuwa vipi kwanza mpaka kuongozana na Obio mkaja kupiga picha.
Kwanza mwache uongo maana tujawaita. Pili ni kwa
Ndo chocolate atupe vitu tunausikia.
mbona unajichekelesha? Unajichekelesha nini? Ah.
Tunakusikia mama.
Umesikia?
Ndio.
Kwanza sijaongozana naye. Amenikuta hapa napiga picha. Kwanza sasa hivi nipo wima. Hata hivyo nimekaa hapa tu ni hivyo tu, nimewaheshimu, lakini naenda huko, naenda mtoni, naenda kupiga picha zingine pia na kabaisa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hapa ilikuwa ni kwa sababu Obio alikukuta tu.
Amna, yeye ndo nilomkuta hapa.
Wewe ndio ulimkuta. Kwa akawa ameomba mpige picha vipi?
Hasa mimi role model, kwani shida iko wapi?
Hakuna baya.
Hey.
Kwanza ukaribu hapo unatuambia nini kati yako na Obio?
Kwani unaonaje? Kwa wewe peke yako tu unaweza ukajipa majibu gani kwanza?
Kila mtu labda ana mtazamo wake. Labda kwa upande wako wewe ningetamani tujue mtazamo wako wewe ni upi ambao ukaribu wako kati yako wewe na Obio Brand.
Sina mtazamo wowote, mtazamo wanao wale wanaonitizama. Yeah.
Labda sisi tuelewe nini sasa?
Sijui sasa mmemkuta anapiga picha, nimekuja kupiga picha, kataka tupige picha, maswali mengi ya nini?
Au kuna kitu ambacho unatuficha hapa?
Kwani wewe unaweza kuwa unanificha nini? Toka umetoka nyumbani mpaka umekuja.
Au vipi? Sisi tunatamani utufungukie basi tunafahamu Obio kuna migogoro fulani iliwahi kutokea na ni watu ambao mliwahi kutoka pamoja. Sasa tumekuta hapa kwa tunataka utufunulie tuelewe.
Migogoro. Nani aliamua hiyo migogoro?
Si mliwahi kutoka lakini.
Wewe ulikuwepo kwani?
Kwani nyinyi mko kwa kwenye mahusiano before?
Acha nicheki. Unajua mimi kuna vitu ambavyo waga sipendi kuulizwa. Sana ni kwenye masuala ya maisha yangu binafsi, waga sipendi kuulizwa mimi naishije. Niulize kuhusiana na kazi ninazozifanya na vitu vyangu kiujumla, yani vya kuhusu shughuli zangu, lakini sio mambo yangu binafsi.
Ndio.
Waga sipendi.
Ndio. Au vipi?
Yeah.
Ya labda nikija kwa upande wa Obio Mati, naona kama vile mama mtu kidogo amekuwa wa moto. Amekuwa wa moto. Nije kwa bwana Kipara.
Mwenyewe.
Unatuambia nini kwanza kuhusiana na ukaribu ambao tumekuta kwa hapa?
Ah, bro, mi brandi. Na kama mi brandi huwa ni mtu mwenye najikubali. Hey, sasa kama mi brandi nitasema tu cha kwanza mi bado mi kijana brother.
Kawaida sisi mmetukuta kazini.
Hey.
Bado kijana.
Utaki.
Hey, na kama mi bado kijana, hey, watoto wazuri ndo wangu. Hey, ila watoto wazuri kujifagia.
Kujifagilia wewe.
Watoto wazuri ndo wangu. Ila
Da ukimwi ndo wako.
Napenda
Ah, brother, mimi so hivyo.
Mm.
So hivyo, so hivyo, lakini tu cha msingi nitamwambia kitu kimoja.
staili za virusi.
Huyu hapa ni ex, aliwahi kuwa demu wangu wa zamani na mpaka sasa hivi tuseme huyu hapa ni rafiki tu, na alinikuta hapa nikampushi, nikaamua tu ku take picture.
Mm. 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 Ni rafiki. Mm. Mm.
Unajua Mr.
Mm.
Siku moja moja huwa nikifanya kitu siku moja moja tunakumbushia.
Ndio. Yeah.
Kweli.
Maana picha za leo tumekumbushia.
Mm. Labda kipindi ambacho uliingia hapa, yeye alivyofika akakuta Obio unapiga picha.
Yeah.
Ulivyomuomba kuhusiana na swala la wewe kupiga naye picha, hakuweka ugumu wote au vipi?
Bra, mimi nimekuambia mimi Obio ni brandi.
Mm.
Huyu naye.
Mimi Obio na jina na jina
Mara tatu. Ana hela, ana kila kitu. Mademu wazuri kambi nzima wote ni wake yani.
Sasa mimi nitasumbuka na nini?
Kwa raha zake.
Eh.
Nitasumbuka na nini brother?
Utakufa vibaya.
Mm. Mm.
Mimi nitasumbuka na nini brother?
Mimi naweza nikaenda.
Mm.
Wananielewa wenyewe. Unajua brother, mimi hata ningemkuta yupo na kazi, lakini angeniona angesimama, kwa sababu mimi ni mtu ni mkarimu sana na wananielewa.
Mm. Ndio.
Wananiheshimu, sijai kumkosea, nishakukosea
Mm.
Nani?
mimi.
Wewe makosa mengi tu hata usijioshi.
Wacha kuongea vitu mbele ya watu waone.
Unanikoseaga ya watu wala.
Mimi sijawahi kukosea mtu yoyote.
Aya sawa mwaya. Hajawahi kumkosea mtu.
Sijawahi kumkosea mwanamke yoyote mimi.
Mm.
Huwa wananiheshimu na ndio maana siku zote huwa ni watu wenye wamenielewa, hata nikiwaambia hivyo wanakuwa.
Mm. Wanakuelewa.
Ndio maana alikuwa amenikuta hapa kama kuenjoy pamoja tufanye exclusive, akasema leo anataka auze sura na Obio, mtu mkubwa,
Mm? Akaelewa.
Msikie, yani huyu.
msanii mkubwa, mpaka wasanii wengine
Eh. Wanakusikilia donge.
so atasikia donge bro. Mimi namiliki chupa za maana.
Tunasubiri mbebe tunzo.
Mm.
Mimi namiliki chupa za maana, wewe ni mbovu.
Tu ami we.
Kuna wanaomiliki wanawake dogo, nzao mmoja wamezaa, wamezeeka dogo.
Mm.
Kuna watu wanamiliki mdogo, sio unamiliki machupa mdogo wangu, chupa hii.
Bwana hebu jitulize KYZZOBOY bwana we nini?
Mm.
Mtoto umezaa hujazaa?
Mimi na watoto wanne.
Watoto wanne, lakini ukimuona single mother, huyu ni single mother mzuri.
Mm. Mm.
Unasubiri mbebe tunzo.
Na nibebe tunzo? Nitabeba.
Nasubiri mbebe.
Wazo kugawa tunzo. Mtoto mzuri kasema anahitaji aone nabeba tunzo mwaka huu.
Mm.
Tuzo zenu za mchongo muonyeshe.
Mm.
Anasubiri nibebe tuzo.
Ndio.
Yeah.
Ya kwanza tuzungumzie kuhusiana na swala la picha.
Yeah. Yeah.
Ya moja kati ya picha ambazo nilikuwepo hapa inapigwa naona ilikuwa ni ya wewe kumshikilia Bimdada Chocolate au vipi?
Sasa si swala la kawaida tunashuti na tuko kitandani mtulize kimuhemuhe.
Sasa picha hiyo hapo labda kwa upande wa Obio, Upande wa Obio ulivyoishika labda au kujisi kama mwanaume fulani hivi yani kama mwanaume
Yeah. Yeah. Bro, mimi brother, mimi ni kidume brother.
Mm.
Mambo ya nyege na upwiru kwangu yalishaishaga kivile.
Kaisari huyu.
Kwa sababu mimi ni mtu mwenye hata nikishika wanawake 100 kama
Mm.
Inapendaga kujifagilia hiki.
sina hisia na wewe ni kawaida, kwa sababu mimi ni jembe brother.
Mm. Mm.
Anajivimbishaga huyo.
So najivimbisha wewe mwenyewe unanielewa
Mwanangu, ona nini?
Nini? Au vipi? Tunachukuliana poa.
Nini? Kwani
Obio waga ni mtu wa kujifagilia sana vipi?
So kujifagilia mwenyewe ananielewa. Mimi nijifagilie, wewe unanichafua brother. Hivi nimeharibu hela ndefu hii. Unanichafua brother. Mimi nijifagilie mbele ya mwanamke.
Mm.
Brother, ingekuwa najifagilia ungekuwa ishanikimbia hawa.
Mm.
Mimi ningejifagilia.
Eh.
Si chocolate huyu hapa, mtoto mzuri, mtoto amependeza.
Mm.
Muuliza nani huduma ulifanywa naye?
dukani.
Na nani?
Si nimeenda kununua na hela.
Hela nani?
Wewe naomba uache uongo, umesikia?
Na hawa mabwana zao wa Marekani hao.
Sasa
Mabwana wa Marekani sasa hivi ndo habari ya mjini.
tuzungumzie kwanza kuhusiana na mavazi hapo ambao amevaa Chocolate.
Wao mwanangu unanichafua mwanangu, nimeharibu hela ndefu.
Nani kamgharamia? Ah, sawa sawa, naelewa.
Ni yeah.
Kitu cha gharama hichi au vipi? Ya, gharama nguo ambazo Chocolate amevaa, tunaona amependeza, ametupia mama mtu. Nani amefanyia gharama?
Anajua mwenyewe brother, mi yeye mwenyewe anajua mimi naongaga sehemu za kula tu.
Mm.
Siongagi sehemu za kuvaa. Mtoto ana hela huyo.
Mm.
Anajua kanapotoa pesa zake. Sasa mimi nimekunulia nguo. Ana hela.
Mm.
Wana hela, wana mabwana mambele huko.
Na bwana nahudumiwa.
Wanahudumia. Mimi brother, mimi siwezi nikahudumia demo wote hapa, mtoto mzuri hapa kambini, hela.
Mm.
Siwezi nikamhudumia kutokana na nini?
Mm.
Uzuri wake tu ni pesa.
Mm. Sasa vipi kwa upande wa Obio kuhusiana kwanza na hiyo picha tueleze kwa urefu brother.
Picha gani?
Eh? Hii hapo ambayo mlipiga.
Hii picha nikisema kwa niaba ya picha leo Obio nisema leo nataka kwanza ni unajua Mr.
Mm.
Siku moja moja unazunguka kwenye photoshoot.
Mm.
Nilipofika nikamkuta mtoto mzuri amekaa.
Mm.
Ndio.
Hey.
Ukaona sio mbaya kuomba collaboration. Hadi ya picha.
Hii ni Chocolate featuring KYZZOBOY. Hey.
Ukawa umemuelewa. Labda una chochote cha kumwambia kwanza Chocolate hapa hapa hivi.
Kumuelewa brother. Tamwambia tu asante kwa ushirikiano wa siku ya leo na ni kumbukumbu kwa sababu Obio kama Obio huwa ni mtu mwenye nakumbukaga mema sana kwa wema ulionifanyia leo. Ni wema mzuri. Nitasema asante.
Haya.
Asante.
Yeah.
Ya, labda wewe pia una chochote cha kumwambia Obio? Hapa.
Sasa mimi nimwambie nini?
Kama ambavyo yeye ameshukuru kwa wewe kushirikiana naye kupiga picha, labda unaona una chochote ambacho unaweza kumwambia?
Nishamwambia muda mrefu mpaka kila mtu ajue nilimwambia nini.
Labda mimi sikusikia.
Awe acha mambo yako. Si nimemwambia asante. Kwa sababu sasa hivi kila mtu yuko busy na mambo yake, labda tuseme. Yeah, hivyo.
Yeah. Yeah, labda kwa Obio aoni labda utachukulia tofauti labda na mwanamke ambaye unatoka naye kwenye mahusiano baada ya kuona hizi picha ambazo umepiga pamoja na Chocolate.
Jambo la kawaida, waache ushamba.
Nani?
Ni mambo ya kawaida.
Brother sikudanganye, eh?
Na wewe demu wake avimbe, avimbe na jinyonge nikachukue kamba niuze.
Mi star na jina, eh? Hey, na jina brother, mi najiheshimu bro, naheshimika sana mtaani. Sasa mi hata demu naimiliki ni mtu mwenye anaheshimika.
Ndio.
Hey, na najua kazi nayoifanya brother. Mi kama navaa napendeza, na leo umenitafuta wewe hapa au nakuita kwa sababu nafanya kazi ya music.
Ndio.
Sasa hii kazi ya music napokutongoza unajua nafanya kazi ya music, lazima ufatane na zile. Ila sasa akili yangu anatakiwa sasa angalie huyu jamaa naishi naye yukoje.
Lazima atulie, lazima atulie ya. Ananipenda ama anipendi, ananijali.
Sasa mimi anaweza kaniona na hawa.
Wewe sio mpaka unishikie hivyo sasa na wewe, wewe nini?
Sasa ni mchipuko tu brother.
Mama jitulize wewe.
Anaweza akawa hata mchipuko.
KYZZOBOY jitulize. Hujui kama mwanzo kaniharibia hapo, hujui kama mpenzi wangu ananiangalia.
No, haina shida. Tuna
Huoni kama mpenzi wangu ananiangalia.
Leo watu wawili ambao walikuwepo kwenye mahusiano wamekutanana leo au vipi?
Wewe naye ni muongo sana wewe.
Mnakumbushia. Ya, labda Obio tu una lolote lile la kuzungumza kwanza baada ya kukutana na Chocolate hapa?
lolote. Tuambia tu kesho Jumamosi kazi yangu mimi na Saida Karoli ipo out.
Ndio.
Yeah, anaweza kaenda kulike na kusubscribe katika channel yangu. Nyimbo bora ya mwaka, funga mwaka kubwa sana, mimi na Bi Mkubwa amenishirikisha.
Ndio.
Ni hatua kubwa kwenye Ebembe to the world.
Ndio.
Yeah.
Ya, okay. Neno lile la mwisho labda kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia muda huu.
Wasikose kulike na kusubscribe katika channel yetu hii ya Alexandra TV kwa sababu Obio mara kwa mara nitakuwa natembelea. Kwa sasa Obio is back.
Unatembelea hapa au vipi? Is back, au sio?
Obio is back. Mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakanu pande shabu pande chumo kisuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview nilikuwa na Obio Brand. Leo nilikuwa naye pande fulani hivi nilikuta anapiga picha au vipi? Lakini pia alikuwa ameongozana na Bimdada Chocolate na huku walikuwa wamekuja kupiga picha. Ingawa Chocolate anasema kwamba Obio alimkuta huku au vipi?
Nani?
Ya, wamepiga picha. Ni watu ambao walikuwepo kwenye mapenzi pamoja lakini wameamua tu kupiga picha au sio?
Obio.
Hapa na Alexander TV Online, kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera niko na International Boy Ami director picha, na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.